Nitumie fursa hii kuwa asa na kwa baadhi ya changamoto ambazo mnakumbana nazo, na hasa hasa hili nitazungumzia kwa upande wa kina mama kuhusu habari ya mikopo umiza. Mikopo umiza, mnajiingiza sana kwenye vikundi vya mikopo ambayo haina tija kwenu. Serikali imeweka utaratibu wa mikopo ya halmashauri ya asilimia 10. Naomba kwa kutumia kikundi hiki cha Nemblis ndio kiwe kikundi cha mfano, mwende pale mkajifunze ni namna gani walifanya wakaweza kupata mkopo na wakaurejesha, na sasa wapo katika mpango wa kupata mkopo wa milioni 50. Mwachane na mikono na kuenda kwa baadhi ya watu ambao hawana nia njema nanyi, wanakupeni mikopo ambayo yenye masharti magumu ambayo mnashindwa kuirejesha, matokeo yake yanakuwa mnafilisiwa vitu vyenu. Kwa hiyo hili nipenda kulieleza kwa upande wa kina mama.
Kikundi kilipata mkopo milioni 12 kutoka halmashauri ya wilaya ya Mvomero mwaka wa fedha wa 2022/2024. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefanikiwa kumaliza mkopo huu na kwa sasa tumeomba tena mwingine wa milioni 50 upo kwenye mfumo. Kikundi kilianzishwa mwaka 2090 kwa lengo la kuinuana kiuchumi. Kikundi hiki kina jumla ya wanachama 10 na kimesajiliwa rasmi na halmashauri ya wilaya ya Mvomero tarehe 24 mwezi wa 9 2021. Kikundi cha vijana Nemblis kinajishughulisha na ufugaji wa ng'ombe na mbuzi, uuzaji wa maziwa freshi pamoja na mtindi na uuzaji wa bidhaa za asili, nguo, shanga za Kimasai. Kiukweli tulikuwa nyuma sana. Si rahisi mwanamke wa Kimasai au kijana yeyote wa kike wa Kimasai kufanya kazi za kujishughulisha mwenyewe, lakini tunashukuru serikali kwa kutujali. Kiukweli asanteni sana.
Sisi kikundi cha Naseriani ni awamu ya pili. Tulipata mkopo wa mara ya kwanza milioni 6, tukarejesha tukamaliza, tukapata tena milioni 20. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu ilikuwa sisi wamama kifugaji tulikuwa nyuma, lakini sasa hivi tuko majembe kama majembe, kama mpini tumeshika. Yaani mpini wa jembe tumeshika wakina mama kifugaji, kwa sababu tulikuwa nyuma, tulikuwa tunasema tukaona watu wanaendelea pale tunasema eti wanafanya nini? Ukisemwa huelewi. Lakini sasa hivi yani sijui niseme nini, yani tumekuwa wajanja kupitia kiasi.